Oh, thank you Holy Spirit. Asante Bwana Yesu. Kwa hiyo karibu sana sana msikilizaji. It's another beautiful day, ni siku njema Mungu ametupa na sehemu yetu ya tatu niko na mchungaji Mhayaya, Steven Mhayaya, man of God ambaye amekuwa akimtumikia Mungu kwa miaka mingi kama nilivyosema, ameokoka mwaka 76 to be exact.
78.
78. So he's a man of faith, a man of God, ametembea na Mungu kwa muda mrefu, lakini pia ni mtumishi, amekuwa akihubiri Injili na pia ni mchungaji kwenye kanisa. Ni mtu ambaye amejaa mafunuo na katika siku za karibuni ametumia muda mwingi sana kutafiti mambo katika ulimwengu wa roho, the search of the supernatural or the spirit world. So study ambayo amekuwa akiifanya na mafundisho ambayo amekuwa ameyafanya yakachochea moyo wangu kumwomba Baba, we need this, we need this sharing. Tunahitaji fundisho hili tulijue, ili tujue tunaishije, kwa sababu tunapokuwa tunaishi katika siku za leo tunahitaji kujua tunaishije at maximum katika ulimwengu wa roho, sio tu ulimwengu wa mwili ambao tunaonana kila siku, lakini pale ulimwengu wa roho, how do we utilize what God has given us? Tunatumiaje kile ambacho Mungu ametupa ili kuweza kuengage na kusababisha matukio au madhara chanya katika ulimwengu wa roho. Na siku ya leo I'm so happy that you are going to discuss, na furaha sana tunaenda kuzungumzia kuhusu, tutagusia kuhusu malaika, lakini tutamalizia kidogo kwenye namna ambavyo ulimwengu wa giza au vitu vilivyojifunza wiki iliyopita kwamba vilikuwa vina influence gani? Je, vinaweza vikazuia uamsho? Sasa tukitoka hapo tunarudi sasa huku kwamba upande wa malaika. We are going to talk about angels. We are going to talk about angels. Tutaangalia malaika namna ambavyo wanafanya kazi, how do we engage with them, tunafanya nao kazi pia ni jambo la muhimu sana. Hallelujah. I'm super excited. Nina furaha sana kwa sababu najua after this you are not going to be the same. Pastor, Bwana asifiwe tena.
Amina.
Na kabla tujaendelea, maybe we pray. Pastor, please pray.
Baba wa utukufu na Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya wakati mwingine tena.
Hallelujah.
Nakushukuru kwa kuwa umetupa muda huu, na sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa kusudi kubwa. Asante kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali ambao wako tayari kusikiliza mafundisho haya, ambao ninaamini ya kwamba ninapokea kutoka kwako kwa njia ya revelation, nami nayatoa kwa wasikilizaji sawasawa unavyonipa katika ulimwengu wa roho, kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Yes, Lord.
Asante kwa sababu utakwenda kuleta ufahamu miongoni mwa watu wengi ili wapate kujua mambo ambayo wakati mwingine yamekuwa yanatatiza, hasa yanayohusiana na utendaji katika ulimwengu wa roho. Baba, ninahitaji neema yako itokayo kwako kunifanya niweze kuyanena yote sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Na tuna asante sana Pastor, na tuna watu ambao tuko nao studio. Mungu awabariki all the great work you are doing. Mungu awabariki pamoja na for the Gospel Movement studio. Mungu awabariki sana pia. Now let's go to business, Pastor.
Now,
Na nimeshawaambia wasikilizaji kwamba tunaanza na kuzungumza kuhusu influence ya ulimwengu wa roho, hususan sasa naanza kabla hajafika kuongelea malaika, ulimwengu wa giza, namna influence unayoweza kuwa nayo kuzuia uamsho au to block the move of God in the church today. Tafadhali.
Ni kweli kama tulivyojifunza wiki iliyopita, kwa sababu andiko letu ambalo tunakwenda nalo na ambalo ni la msingi kwa ajili ya somo hili la ulimwengu wa roho ni lile la Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12.
Yeah.
Huyo Mtume Paulo anajaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo mapambano yetu katika ulimwengu huu, hasa sisi watu wa imani, anatupa kufahamu ya kwamba kila tunachokiona kinaleta ukinzani katika maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya huduma, kuishi kwetu hapa duniani.
Hakuhitaji mapambano, hakuhitaji utatuzi kwa kutumia mbinu au na kanuni za dunia hii, ambapo watu wanatumia akili, wanatumia nguvu za kimwili, pia wanatumia silaha za kawaida. Sasa Paulo mtume anajaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo kwamba vita ambavyo vinaleta uharibifu mkubwa sana juu yetu haviko katika yale mambo tunaona kwa macho, viko katika ulimwengu usioonekana. Na ndio sababu anasema katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni halisi, na ulimwengu wa roho si kwamba ulikuja kwa bahati mbaya. Ulimwengu wa roho ni Mungu mwenyewe aliumba. Na ukisoma sana katika kitabu cha Efeso kuanzia ile sura ya kwanza, kuanzia sura ya kwanza na sura kadhaa, Mtume Paulo amejikita sana katika somo hilo linalohusiana na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho.
Should I open? Should I open?
Ya unaweza kusoma.
Okay. So Efeso, sorry, just a second.
Mfano 1 mstari wa 3, hebu angalia unasemaje?
Efeso ngapi? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Inatosha. Kwa hiyo Paulo mtume katika kitabu cha Efeso ametumia muda mwingi sana kuelezea ulimwengu wa roho. Ukisoma vile vile katika sura ile
Tafadhali.
ya
Sura ya naweza kukusomea.
sura ya pili mstari ule wa ngapi? Hebu sura ya pili, hebu anzia mstari wa 4 na wa 6. Unasemaje?
4 na 6. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Inatosha. Kwa hiyo Mtume Paulo anazungumza tena jinsi ambavyo position yetu sisi watu tuaminio ni ipi? Ni katika ulimwengu wa roho. Tumekalishwa juu sana katika ulimwengu wa roho, tumekalishwa pamoja na Kristo.
Yes.
Kwa hiyo mtu anapoamini au anapookoka ni moja kwa moja ni mtu ambaye kuishi kwake si kama jinsi anavyoonekana katika ulimwengu huu wa macho wa kawaida. Yeye yuko katika ulimwengu wa roho, kwa sababu katika ile Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17 inasema hivi, hata imekuwa
Wakorintho wa pili 5:17, japo inasema japo imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
sasa. Ukiangalia vizuri ni hiyo katika Kiingereza ndio ina ladha nzuri sana.
Au ni English? Kiingereza inasema mstari wa 17, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new.
Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kiumbe kipya kipi?
Amekuwa kiumbe kipya.
Hebu niangalie katika tafsiri ile ya hiyo ni Kiingereza gani?
This is King James. Nina New English Translation nadhani.
Hebu soma katika NIV inasemaje?
This is not an NIV.
Hebu soma NIV inasemaje?
Nadhani sina NIV, Pastor.
ESV unayo?
I need to check it here maybe. Na unaweza kuendelea labda.
Naendelea.
Kwa hiyo Paulo mtume anazungumzia kuhusu sisi si watu wa asili tena.
Yeah.
Baada ya nini? Baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, au kuokolewa au kuokoka. Na hiyo anaizungumza kwa vipi? Kwa sababu Adam au mtu wa kwanza aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Aliumbwa kwa mfano wa Mungu kama neno linavyosema katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 28. Nadhani kila mtu anafahamu, unaweza kusoma.
Mwanzo 1:26 Kiswahili. Okay, Kiswahili Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Mtu kwa mfano wetu.
Hii mfano na sura sio kama jinsi mnavyoniona mimi nilivyo hivi. Mfano na sura ni ile, ni asili ya uungu, kwamba tuliumbwa na uasili wa uungu ndani yetu. Ni viumbe pekee. Na moja kati ya vitu ambavyo vinadhihirisha kwamba sisi ni tofauti na viumbe vingine vyote, kwa mfano kuna vitu tunaita attribute. Attribute ni zile tabia za uungu, Mungu jinsi alivyo. Kwa mfano rahisi sana, lugha au language. Huwezi kuniambia kwamba kuna mnyama au kuna mdudu yote ambaye ana language.
Yes.
Lakini Biblia, katika Biblia tunasema kwamba Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Bwana Mungu akasema.
Yes. Yes.
Kwa hiyo haijalishi unazungumza katika lugha ya Kinyakyusa, Kimakonde, Kimakua, Kihehe na kadhalika au Kiingereza, lakini kwamba at least ni kwamba unazungumza lugha ambayo inaeleweka.
Yes.
Lugha ambayo inaeleweka. Na hata Biblia inatuambia kuna lugha za malaika, kuna lugha za mbinguni vile vile.
Yes.
Kwa hiyo tuna uasili wa Mungu. Bado nakuja.
Okay, sawa.
Naona kama nachelewa.
Sawa mchungaji, sawa mchungaji. Yes, you can continue.
Maana yangu ni hivi, nataka nikupeleke mahali ambapo yani ujione kwamba wewe ni mtu.
Yes.
Ni mtu kama mtu, a man is a spiritual being. Na wakati mwingine unaweza ukaita kama ni divine, kwa sababu mtu anapofanana na Mungu, kiumbe kinapofanana na Mungu, kinapokuwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
Kwa hiyo mahusiano yetu sisi na Mungu katika kuishi kwetu hata hapa duniani, sisi mahusiano yetu na Mungu ni kwa njia ya Roho. Mungu anatuangalia kwa njia ya Roho, anatuona sisi kama roho. Huu mwili ni kwa ajili ya sisi kutuwezesha kuishi hapa duniani. Na kwa nini nasema hivyo? Ukisoma katika ile Wakorintho sura ya kwanza mstari wa Wakorintho sura ya kwanza sura ya pili anza mstari wa 9.
Wakorintho wangapi?
Inasema, Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Okay.
Maana yake nini?
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Nasema hivi. Oh, nilikuwa nasoma English version.
Soma na Kiswahili.
Kumradhi, Wakorintho kwanza 2:9 inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio halikuyasikia wala hakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mungu aliwaandalia wampendao. Wampendao ni watu gani? Ni watu wale ambao tumesoma kwamba wamefanyika kuwa viumbe vipya au wana kwa jina lingine.
Wana viumbe vipya, new creation. Yes.
Endelea.
I mean, just something blow my mind hapa. Umesema wanaofanyika kiumbe kipya, alafu mimi nikasema wana. Unajua nikawa nawaza. Kwa wamefanyika kuwa wana. It means mtu anapokuwa anampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, basically kinachofanyika ni kwamba anakuwa new creation, of which that new creation is Ile uungu wenyewe aniseme, right?
Yeah.
Ambayo basically ndio ile ya kwa Adam au I don't want to make.
Anakuwa na tabia huu. Hiyo ni rahisi. Wala soma katika ile nani? Ile Yohana. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Wakati kulikuwa kuna discussion kati ya Nicodemus na Yesu.
Yes.
Yesu alipomwambia kwamba
Yeah, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui una
au kabla hapo, soma kuanzia mstari wa 5 kama sikosei.
watano. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akamwambia, yawezekanaje mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Niendelee.
Endelea.
11. Amini amini nakwambia, lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Natosha hapo. Naona? Kwa hiyo huyu alikuwa ni mwalimu wa Torati, Nikodemo. Alimwendea Yesu, alikuwa anataka kufahamu kwa jinsi gani ataingia ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Yesu akamwambia anapaswa azaliwe mara ya pili.
Mara
Sasa unajua, unapozungumza kuhusu ufalme unazungumza kuhusu nchi au utawala. Labda nirudi katika mfano rahisi sana. Nikodemo ni kama Nikodemo alikuwa anauliza kama hiyo huo ufalme wa Mungu ulikuwa ni Tanzania, alafu yeye yuko kule Israel, nitawezaje kufika? Nitawezaje kuwa raia?
Tanzania. Mtanzania.
Nitawezaje kuwa Mtanzania? Anasema ha, of course, kama ukizaliwa Tanzania hiyo haina shida, utakuwa Mtanzania.
Mtanzania.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anampeleka katika maana ambayo hakuielewa vizuri.
That's powerful.
Akasema ni mpaka pale utakapozaliwa mara ya pili.
Yes.
Unazaliwaje? Unazaliwa katika roho. Kwa hiyo utakuwa raia wa ufalme wa Mungu pale utakapozaliwa katika roho.
Okay.
Na mtu akamwambia, mtu aliyezaliwa katika roho ambaye tayari ameshakuwa tayari raia wa ufalme wa Mungu, yeye huwa huwezi kumtambua kama jinsi ambavyo upepo unavyovuma, huwezi kuona jinsi unakwenda wapi na unaelekea wapi, lakini effect, yani matokeo, madhara ya ule upepo unauona, madhara ya upepo unauona, lakini watu wa kawaida hawawezi kumuona.
Upepo uvuma wote. Yes. Yes.
Kwa hiyo mtu wa rohoni hatambulikani kwa jinsi ambavyo watu wanamuona. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtu wa rohoni, ambaye ni roho, ambaye anafanana na Mungu, hawezi kuonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini huwa anatambulikana na yale ambayo anayazalisha, anayafanya, anayasababisha.
Sasa Pastor, mimi ninajua we can go there. Ninaomba nikukatishe kwa sababu ya muda wetu.
Narudi.
How do we go kwenye influence ya ulimwengu wa roho kuzuia the move of God?
Aha. Tangu mwanzo kama nilivyotangulia kusema kwamba Paulo anazungumza kuhusu ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu mbalimbali, ikiwepo na ule ulimwengu wa roho wa giza ambako katika ile sura ya 6 mstari wa 10 hadi 12, eti sura ya 6 mstari wa 10 hadi 12 wa Efeso amezungumza vizuri kwamba
Prince
kuna utendaji wa shetani kupitia malaika wake, malaika zake ambao mwanzo ni falme, pili mamlaka, wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
okay. Wafalme, okay. Wafalme wenye mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Huu ndio utendaji wa shetani katika mambo yote, na kwa sababu mara zote amekuwa akisisitiza juu ya kutembea katika roho, kuishi katika roho. Mkiishi katika roho, hamtatimiza matakwa ya mwili.
Za kama tamaa za
Yaani ukiishi katika roho utatembea kama jinsi matakwa ya kiroho yalivyo. Kwa hiyo katika kuleta influence ni vipi? Katika zile ranks kwa Kiswahili sijui nasemaje,
katika zile nafasi au ngazi
zile nafasi tulishajifunza kwamba principalities ndio wakubwa na ambao wanatawala maeneo makubwa, wanatawala falme.
ndio wakubwa.
Alafu kuna mamlaka ambao wao wanatawala katika maeneo madogo, lakini katika sana sana katika utendaji,
Mamlaka, yes. Kuchochea vitu fulani. Utendaji wa nguvu.
wa nguvu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa mfano ukisoma katika ile nadhani Zaburi 103 mstari wa 20 inazungumza kuhusu nguvu, kwamba malaika wana nguvu. Kama sikosea, hebu naomba jaribu kuangalia 103 mstari wa 20 mpaka 22.
Zaburi
Inasemaje?
103 mstari wa 20. Nasema mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake.
Hebu soma kwa Kiingereza, inazungumza might.
Mstari wa 20, praise the Lord, ye angels of his, you powerful warriors who carry out his decrees and obey his orders. Praise the Lord, all ye warriors of his. Sorry, sio King James, hiyo ni kwa nyingine. Let me go to King James. Bless the Lord, ye his angels that excel in strength, that do his commandments, hearken unto the voice of the Lord.
Excel in strength. Excel in strength. Yani wana nguvu zaidi ya yani tunaweza kuita kama ungekuwa na damu tunaita wale superhuman.
Yes.
Wana nguvu. Ukitaka kuona tena ni nguvu za kawaida, nguvu za kawaida. Na kwa nini nimetumia mstari huo ambao unazungumza kuhusu malaika wa Mungu?
Malaika wa Mungu, ya.
Kwa sababu malaika waliumbwa sawa sawa katika hizo rank zao kama jinsi zilivyo. Lakini baada ya kuanguka kuna ambao walipoondoka wamebaki na zile rank zao.
Ranks zao. Yes.
Kwa hiyo nikitaka kuonyesha mfano mmoja wa nguvu ni pale ambapo kuna yule malaika ambaye Yesu alipofufuka, Biblia inasema kwamba aliviringisha jiwe.
Jiwe.
Sasa katika wataalamu wa Biblia, wataalamu wa historia wanasema yale mawe ambayo yalikuwa yanawekwa mlangoni kama mlango kuziba kwenye yale mapango ya makaburi yalikuwa ni kama wanasema paundi 4,000 kwa kilo ni ngapi hiyo?
Makaburi. Mapango ya makaburi, ya. I'm not sure.
Kama kilo 2,000, kama kilo 2,000, 1,900, tuseme kama tani 2.
Yeah, 2000, 1900 maybe. Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni jiwe la tani 2.
Okay.
Lilikuwa linajengwa kwa mduara fulani hivi. Alafu pale kuna unawekwa mfereji kwa ajili ya kulisukuma.
Sukuma.
Na wanasema lile jiwe mara nyingi ilikuwa linahitaji watu wanne na kuendelea ili kuweza kulisukuma, kwa sababu sio mara kwa mara walikuwa wanafungua yale mawe.
Sukuma. Nalitoa.
Lakini Biblia inasema kwamba walipokuja pale wakakuta jiwe limeviringishwa, wala afu amelikalia.
Na Amerikalia.
Ina maana ilikuwa ni very simple kwa hiyo they are might in power.
Yes.
Kwa hiyo unapokuja kuzungumza kuhusu swala la kwa mfano wale wenye au mamlaka, unazungumza aina hiyo ya malaika wa shetani au wa malaika wa giza ambao wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Nitoa mfano wiki iliyopita jinsi ambavyo baadhi ya hizi tunazoita natural disasters ambazo nyingi zinasababishwa
Disaster. Wao powers wenye mamlaka.
na hao wenye mamlaka wana nguvu za kufanya, na hata katika masuala ya vita ni hao wanahusika sana mara nyingi. Hasa tukaja katika swala la wakuu wa giza. Wakuu wa giza wale ni influencers. Wao ni influencers na mara nyingi wanafanya kazi mkono kwa mkono na mapepo.
So when I want specifically in the move of God, how Can they work? Namna gani wanaweza kufanya kuzuia kwa mfano uamsho, wanataka kanisa kulipoza, wanafanyaje kulipoza?
Kwa hiyo wanafanya kazi na mapepo, ndio nimesema wanafanya kazi na mapepo.
Yeah, okay. Mapepo.
Mapepo ndio majeshi yao wanayotuma kwenda huku na kule na kule. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kwa mfano tuchukue mfano wa kuanzia, afu baadaye tutaangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuzuia move za kazi ya Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu katika Biblia. Alikuwa, Biblia inasema alikuwa mtu mkamilifu, mtu mcha Mungu, aliyekuwa yuko vizuri.
Yes.
Unapozungumza kuhusu integrity, a man of integrity ni mtu ambaye huwezi kuangalia halafu ukaweza kugundua kuna shida kwake.
Kosa
Na hata alipofika mahali akateleza, alikuwa mwepesi sana kunini?
kujirudi.
Kujirudi. Tunaona jinsi ambavyo alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa ajili ya watoto wake, lakini Biblia inazungumza kwamba siku moja shetani akaja akafanya
Akapiga nyumba yake pamoja na mali zake zote.
na mali zake zote, na akimwambia Mungu kwamba huyu mtu anakupenda si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu umempa utajiri. Mungu akasema haya, shughulika na utajiri wake na watoto wake na kila kitu. Akashughulika, lakini bado Ayubu alikuwa anamcha Mungu. Baadaye akasema kwa sababu umempa afya nzuri, kwa hiyo akapiga kwenye swala la afya. Kilichotokea nini?
Akawa mgonjwa mpaka
Akawa mgonjwa kwa muda mrefu, lakini pamoja na kwamba Ayubu alikuwa mgonjwa, akasema namjua niliyemwamini. Ni kwamba hata baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, nitafanya nini? Najua nitamuona nani?
nitamwona Bwana.
Nitamuona Bwana, na nitamuona kama jinsi nilivyo, kwa sababu yeye aliamini katika nguvu za uwezo wa Mungu. Sitaki nihubiri sana huko, nataka kuzungumza kuhusu jinsi ambavyo namna shetani anavyoweza kuinfluence kuleta uharibifu. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mcha Mungu, ni mtu ambaye kwa vyote vile alikuwa ni mfano katika nyakati zake, alikuwa ni mcha Mungu. Lakini shetani akafanya nini? Akampiga tena. Wakati ule aliomba ruhusa mbele za Mungu, lakini this time haombi tena ruhusa.
Kwa sababu dunia ni, kwa sababu amepewa kumiliki dunia. Anyway, kwa nini sasa hivi asiombe ruhusa?
Kwa nini siombe ruhusa?
Au ni somo lingine?
Mimi hilo somo lingine, lakini angalia pa jinsi ambavyo Yesu alipowatuma wale watu wangapi? 70, walikuwa ni 70, wale wanafunzi kwenda kuhubiri.
Okay. Ndio. Kwenda kuhubiri.
Waliporudi wakasema shetani atatutii.
Yes.
Akawaambia kwamba msifurahi kwa sababu mapepo yanatii,
Mapepo yanawatia. Bali fulani kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
kwa sababu majina yameandikwa mbinguni.
Akashangilia
Akasema nilimuona shetani
yeah. Akianguka kama
akianguka kama umeme, na mwenye hasira na kwa sababu ana muda mchache sana kufanya kazi.
mwenye hasira akijua kwamba ana muda mchache sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba yeye ndiye ambaye kwa kutumia hizo rank za malaika, kwa sababu yeye shetani hawezi kuwa mahali pote. Kwa hiyo huwa anatumia malaika zake katika kukamilisha mikakati yake yote katika kuleta uharibifu. Kwa hiyo unapozungumza kwa swala la kuzuia injili, ni kweli anaweza kuwapiga watumishi wa Mungu kwa magonjwa, ndio anaweza akatumia au wakuu wa giza kuleta fitina katika kwa mfano katika kanisa, watu wakafanya wakafitiniana, wakagombana. Tumeshuhudia huduma nyingi zimekuwa zikiparaganyika. Kuna huduma zimeenda vizuri, inafika mahali shetani anaingilia kati. Kuna wakati Paulo alimkemea Petro, akamwambia shetani ameujaza moyo wako. Ni pale shetani pale Petro alipoweka msisitizo, alipojaribu kujihusisha, kujiungamanisha na wale watu wa nani, wale watu waliotahiriwa
Mataifa badala na kukataa mataifa.
na kuwakataa mataifa. Lakini alipokuwa na akina Paulo anajifanya yuko na
Kina Paulo wenyewe na watu wote tuseme.
watu wote, lakini akina Paulo akiwa hawapo,
Walivyokuja Wayahudi akaamua kujitenga akakaa na Wayahudi peke yao.
Wayahudi.
Paulo alikemea ile hali kwamba ni ule unafiki, kwamba ni nani aliyemjaza ule unafiki? Ni shetani, ili kuleta uharibifu.
Yes.
Kwa hiyo wakuu wa giza kwa kutumia mapepo wa majukumu tofauti tofauti. Sababu mapepo yana majukumu tofauti tofauti. Mapepo ya ulevi, mapepo ya zinaa, mapepo ya magonjwa, mapepo ya kila aina ya uharibifu unaoona katika dunia hii. Kwa mfano katika nyakati za leo, bahati mbaya sana kwamba baadhi ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa wa miaka ya nyuma wanahudumu katika nguvu kubwa sana, lakini baadaye mwisho wake wame nini? Wamekuja wameishia pabaya. Kuna mtumishi mmoja, sitaki kuwataja majina, lakini mtumishi wa Mungu anafika, anazungumza, anajitambulisha kwamba yeye ni mke wa mwanaume huyo, alafu ni askofu, anajitambulisha kwamba yeye ni mke wa mtu mwingine ambaye naye ni mwanaume.
Yeah, that's weird.
Wewe unafikiri ni nini hiyo? Kama sio kwa sababu katika akili ya kawaida, katika hali ya kawaida sio rahisi, lakini katika ulimwengu wa roho kupitia utendaji wa hao malaika wa giza kwa kutumia majeshi ya mapepo wabaya huleta hiyo. Kwa mfano katika nyakati za sasa hivi tumefika mahali katika makanisa, kwa kweli hali ya kanisa tulionao sasa hizi, unapozungumza kuhusu jinsi ambavyo wanaweza kuinfluence kuleta uharibifu, kuzuia kazi ya Mungu isifanyike, jinsi ya utendaji wa makanisa nyakati hizi tofauti na nyakati zilizopita. Kwa kadri siku zinavyoendelea ndivyo jinsi ambavyo kuna mambo mengi ya dunia yanaingia ndani ya kanisa, na wachungaji na uongozi wa makanisa yaliyo mengi yanashindwa kuwazuia. Zamani naomba tu niseme vitu ambavyo viko wazi.
Yeah, come on.
Zamani ilikuwa sio rahisi ndoa ya watu wanaoitwa waaminio inafungwa. Ilikuwa sio rahisi kuona mmoja amefanya nini, labda binti anafunga ndoa akiwa mjamzito. Lakini sasa hivi vijana wangapi wanaenda mbele ya madhabahu kufunga ndoa wakiwa nini? Wakiwa msichana akiwa mjamzito. Sitaki kutaja, sitaki kuwataja. Na hata kama ukifikiria kwamba nakutaja wewe, sikutaji wewe.
So pastor, kuna pastor mmoja alikuwa anatoa ushuhuda. Kwenye ushuhuda wake, kabla hajaokoka he was a witch. Na kuna kanisa fulani alikuwa anafanya maombi sana. Kwa hiyo alikuwa anataka kuliattack ile kanisa. Sasa kila wakijaribu kwenda, ama mmoja wao anakufa ama anaokoka. Sasa wakaona strategy sio kwenda kupiga moja kwa moja. Walichoamua ni kwamba waende wakamdisturb yule mchungaji aache kuomba. Sasa hawezi kumdisturb yule mchungaji kwa sababu mchungaji tayari ni mtu wa maombi. Wakamtarget mtoto wake. Na nia ya kumtarget mtoto wake ni kwa sababu yule mchungaji anakuwa na ratiba ya maombi kila alfajiri. Kwa wakamtarget mtoto wake aumwe usiku ili mchungaji apate akose muda, ampeleke hospitali, akose muda wa kuomba, nadhani consecutive over some time to lose his power. Sijui niseme ku lose his power.
Kupoteza muda wa kuwa na Mungu.
Wa kuwa na Mungu.
Kuwa na Mungu.
Sasa na penyewe sio kwamba watu watafanikiwa, ili at least inaweza kumsababishia yule pastor apate error. So I came to understand kwamba moja ya kitu ambacho ulimwengu wa roho unapambana nacho sana ni kufanya watu wasiombe.
Watu wasiombe, ndio.
Inatengeneza influence au cover ups nyingi sana. Unajua nilikuwa naongea, nadhani nilikuwa naongea na wewe last time au I don't know, nilikuwa namsikiliza pastor kwa sababu ni kwa jambo la uzuri naweza kumtaja. Nilikuwa nasikiliza Magembe. Akasema praise and worship sio maombi. I don't know what to say. So A lot of things zinatengenezwa ambazo zinakuwa ni kama cover ups.
Ni kweli.
Sasa hizi cover ups zikishakuwa nyingi Zinanyonya ule muda wa maombi. So sasa zikishanyonya muda wa maombi, tayari there's a move ambayo inakuwa inazuia. I got this. Najua unaweza ukachambua zaidi, na kwa sababu ya muda sijui you wanna put any comment kabla sija
Ni kweli kwa sababu kwa mfano mimi nataka niongee hasa katika makanisa kuhusu vijana wa nyakati au wa kizazi hiki mnajiita Gen
Gen Z.
Gen Z na wengine wengine si millennial, the millennium.
Yeah, whatever.
Yeah.
Yeah.
Ni kana kwamba wakati ule wa Waamuzi wanasema ya kwamba kulikuwa na kizazi ambacho hakikuona vita, hakikuona vita vya huko nyuma, eh?
Yeah. Akikuona vita, I've just
Kwa sababu Joshua aliingia Kanani sio kwa lele mama, ilikuwa ni mapambano, vita.
Yeah. Kwa vita. Yeah.
Ilikuwa ni mpaka kufanya kuikonka au kuikamata Kanani ilikuwa sio kitu cha mzaha.
Yeah. Yeah.
Baadaye wakawa wamepumzika.
Yeah.
Sasa tuna kizazi ambacho hawakuona vita vya nyuma, ambapo nyakati zile sisi tulikuwa tunaokoka, unatengwa na ndugu zako, hawakuelewi, eh? Unaenda shuleni au boarding wakati ule, unakutana na injili ya Yesu Kristo, unaokoka, unajaa Roho Mtakatifu, unarudi nyumbani, watu hawakuelewi, umeokoka huko huko.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka katika kanisa ambalo nilikuwa nina sali miaka ya nyuma, kulikuwa na binti moja alifukuzwa nyumbani kwake, akawa anaishi kanisani, na hakuwa sio huyo peke yake, kulikuwa na watu wengi. Lakini je, nyakati za leo tuna watu wa namna hiyo?
Sasa hivi kuokoka ni kama fashion. So siku moja I went somewhere. Nilikuwa nimeenda, nilikuwa nasubiria kitu somewhere, nilikuwa nikaenda kwenye restaurant fulani. Nikakuta mabinti wanauza sigara. Wako nje hapo wanauza sigara, wako pale. So nikaanza kuwashuhudia habari za Yesu. Wote wawili wakaniambia na sisi tumeokoka. You get what I'm saying?
Yeah.
And unaona, sikutaka kuwa judgmental. Lakini you can imagine kama ni mmoja unaweza ukasema kwamba yumkini kuna jambo hajafahamu labda wote wawili probability, which means they really know what they are doing and they really know that they can still fit in a church. Okay, so hiyo situation
Na kuja katika pointi hiyo hiyo kwamba umezungumzia kuhusu, wewe umezungumzia kwamba labda shetani anasababisha magonjwa kwa watoto. Sio kwa watoto tu, anaweza akasababisha tabia tu mbaya tu kwa watoto, akatumia mapepo, yale mapepo yakawaingia watoto.
kwa
Na tunaishi katika kipindi kigumu sana, kwa sababu sisi watu ambao ni waamini, labda wengine wakati mwingine ni watumishi, na watoto wetu wanaishi wanajichanganya katika ulimwengu huu wa kawaida ambao mkuu wa ulimwengu huu ni nani?
shetani
Shetani. Na Yesu anasema kizazi hiki ni cha nini?
ni cha zinaa.
Cha zinaa, eh? Na cha ukaidi, eh? Cha zinaa na ukaidi. Kwa hiyo sisi tunajaribu sana kuwatunza watoto wetu kwa maombi, wakati mwingine kwa kuwekea ratiba za maombi na kusoma Biblia majumbani kwetu, lakini masaa mangapi wanakuwa katika mchanganyiko na watoto wao wengine?
What should be done, Pastor, now? I have that question.
Mimi nilikuwa nataka kukuambia kwamba jinsi gani ambavyo ulimwengu wa roho wa shetani ulivyo na influence katika kurudisha nyuma kazi ya Mungu.
Yeah.
Eh?
Na Pastor, just kukatisha, I believe sina mtoto mkubwa, I have a young baby, lakini ninaamini kabisa kwamba in this generation ni vizuri kujua shule gani nampeleka mtoto, mafundisho ambayo ni core teaching in that place, kwa sababu nimekutana na watu ambao unakuta amepata influence ya kujiingiza kwenye nguvu za giza kwa sababu ya shule. By the way, you gave me one of the powerful examples ya binti ambaye alipata demons za lesbianism kwa sababu alikuwa kupitia shuleni na akaenda kusababisha, I don't want to go into details about that, na wengine wengi na pia I could encourage familia kuwa na ibada zilizojaa Roho Mtakatifu.
Yeah.
nje ya ibada za Jumapili kanisani.
Ndiyo kweli.
Tumekuwa na Ukristo siku hizi wa Sunday relationship with God. Yaani mtu ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, lakini ana mahusiano na Mungu ya Jumapili asubuhi.
Aha.
Na yeah, you wanna
Kwa hiyo ndio sababu msisitizo mkubwa Paulo anasema kwamba sisi vita vyetu lazima watumishi wa Mungu watakuwa na attack tu, mashambulizi dhidi ya watu wa Mungu na familia za watu wa Mungu, hizo ni eminent.
Yes.
Yaani hizo hatuwezi kuziepuka, zipo. Lakini tunachotaka kupaswa kukifahamu ni hivi, sio kumpeleka mtoto katika shule nzuri sana
Yes.
lakini ni kuandaa mikakati ya kukabiliana na chochote anachokileta adui katika ulimwengu wa roho.
Now whatever the enemy is.
Kuangalia vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho, sio katika mwili.
Oh,
Kwa vipi?
that's good.
Kwamba kwa sababu adui yetu shetani yuko katika spiritual realm, majeshi yake ya mapepo spiritual realm, wale nani malaika principalities ni katika spiritual realm au ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huwezi kumshinda
Kwa ku monitor in the physical.
katika physical. Wakati mwingine huwa tunabosti sana katika, au kuna baadhi ya huduma au makanisa tunaamini katika mafundisho mazuri.
Yes.
Mafundisho mazuri moja ya mkakati wa watu kumfahamu Mungu na kuzipata silaha za, of course neno ni moja wapo kati ya silaha, lakini haishii hapo.
Za kimungu. Silaha.
Na ndio sababu katika ile sura ile ile mstari ule wa 18 anasema kwa dua na sala zote na maombi na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Roho. Yes. Praying in the Holy Ghost.
Kuomba katika Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa sababu unapoomba katika Roho Mtakatifu, kama ile Wakorintho wa pili sura ya 14 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, inasema kwamba mtu anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema mambo ya siri, kwa sababu hakuna mtu anayeelewa, kwa sababu huyasema mambo ya siri katika roho yake.
Come on. Yes. Yes.
Na hata katika Yuda vile vile anasisitiza juu ya kuomba katika Roho Mtakatifu.
Roho. Yes. Yes, that's powerful. Na it's when we pray actually in the spirit ndio tuna activate hata sisi kufahamu namna ya attacks ambazo shetani anazituma. Mara nyingine kwa mtu binafsi, kwa familia au hata kwa taifa. Mara nyingine Mungu anaweza aka break even hata uka break wewe kufika kwa. Naomba Sam, just give me, kuna kitabu kipo kwenye begi hapo. Help me with the book. No, just keep it in record, no problem. Keep it in record. Naomba kitabu kipo hapo. A new book, yeah, hicho hicho kwenye karatasi. Yes. Yes. Kitabu. Yes. Yes. So, Pastor, nilikuwa nataka nikwambie, actually I don't know kama nishakwambia, nimeandika kitabu cha umuhimu wa kunena kwa lugha. Kwa hiyo when you're talking about that it makes a lot of sense. Nilipokuwa naandika kitabu nilipata mafunuo mengi sana kuhusu umuhimu wa kunena kwa lugha na namna ambavyo Mungu anafunua na vita nyingi kwanza inapigana katika ulimwengu wa roho pasipo sisi kujua. I came to that understanding pasipo sisi kujua. Na mara nyingine unakuta nikitumia muda mrefu sana kuomba katika roho, unakuta Mungu ananifunulia vita fulani ambayo ipo katika ulimwengu wa roho au plani fulani ya shetani ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho ambao sikujua wakati naomba. And I will be shocked. Na unakuta mara nyingine Mungu ameshatengeneza na solution then anakufunulia. Kwa hiyo watu ulivyogusa kuhusu umuhimu wa kunena kwa lugha nitaka tu kuchomeka.
Na katika hiyo sura ya 14 ya nani, waraka wa kwanza wa Korintho, sura ya 14 nadhani kuanzia mstari wa 14 na kuendelea inasema, nitafanyaje basi?
Yes, yes. Yes.
Nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho pia.
Kwa kina, kwa roho pia. Nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho pia.
Nitaomba kwa roho pia. Kwa sababu kwa hiyo kuna kuomba kwa roho na kuna kuomba kwa akili, na kuna kuomba na kuimba kwa roho na kuimba kwa akili.
Na kuna kuomba kwa akili. Na kuimba kwa akili.
Na unajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaeni humu Yerusalemu hata mvikwe uwezo utokao juu.
Yes. Toka juu.
Ni katika ile Luka sura 21 mstari 24 mstari ule 49. Msiondoke huko Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu.
Pastor, kwa sababu ya muda unakwenda sana na I know.
Namalizia.
Let's little bit, unataka kumalizia kitu?
Namalizia kidogo hapo.
Okay, now, yeah, okay. Let's go malizia kitu afu tuingie kwenye malaika tufanye conclusion. We are almost using 1 hour now. Karibu.
Haya. Kwa hiyo naweka msisitizo wewe, kwa sababu focus yako ya leo ni kwamba jinsi gani ulimwengu ule una influence.
Una influence, yes.
Kama kuna kitu ambacho shetani anakiogopa na hakijui, tunaponena kwa lugha, tunapoomba katika roho, huwa hawezi kupata zile frequency, yale mawimbi
Wow. Wow.
ya maombi yale ambayo tunapeleka mbele za Mungu.
Yeah.
Siku nyingine nitazungumza juu ya maombi, jinsi ambavyo wanasayansi wamegundua kabisa maombi, kuomba katika roho kuna activate, kuna tengeneza mawimbi ambayo wanasema ni yana kasi zaidi ya speed ya au kasi ya mwanga, speed of light ambayo ni 300.
Speed of light, wow. That's powerful. Speed ya light yenyewe ni big phenomenon. Anasema mtu akitravel kwenye speed ya light anakuwa ameokoa miaka yake kadhaa. Yeah. Anyway, I don't know how to talk about that.
Sasa wanasayansi wameshagundua hiyo kitu, hasa waliokoka.
Lakini
Wanasema yani maombi katika roho yani yana nguvu sana, kwa sababu yanakwenda kasi. Lazima ndio sababu Biblia inasema kwamba hivi, yani mkio hata kabla mjaomba tayari Mungu ameshajua haja zenu. Ndio sababu kushukuru ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu once unapo, kwa mfano una ombi fulani hivi, kabla hujaomba, kabla hujazungumza. Siku nyingine nitazungumza kuzungumza kwa sababu mimi na utaalamu kidogo katika mambo hayo ya akili.
Yeah.
Yani ufundi kwamba wakati mwingine speed ya sauti au inayosafiri au television, picha inatangulia hata kabla
Yeah, sauti.
kabla sauti, wakati mwingine haraka sana
Yes. Mara nyingi mimi hata ninavyoangalia mpira au nini nakuta picha imetangulia kuliko sauti yenyewe.
kuliko sauti wakati mwingine, kwa sababu ya namna ya ni aina gani ya mawimbi ambayo
Yes. Nasafiri nayo.
yanasafirisha ile picha.
Yes. Yeah, Pastor, samahani, I want us to go into Malaika.
Tumalize basi hiyo. Malaika.
Give us an kwanza overview.
Overview ya malaika ni kwamba malaika ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu.
Okay.
Malaika hawana uzao. Kila malaika ameumbwa jinsi alivyo katika hali alio, klasi alionayo, daraja alionalo na kusudi aliloumbiwa kwalo. Hilo kwanza inabidi ujue kwamba malaika wameumbwa na Mungu. Na katika ile sura ya kwanza ya Mwanzo, Mungu aliumba mbingu na hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Na nchi
Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa mbingu aliziumba kwa ajili ya nini? Of course tunajua kwamba mbingu ya mbingu ni mali ya nini?
ya Bwana.
Ya Bwana, ndiko ambako kuna kiti chake cha enzi. Sasa soma katika Nehemia sura ya 9 anza mstari wa 5.
Nehemia 9. Yes, quick. Mstari wa 5 Biblia inasema, oh, nasema Kiswahili, English, let me go Kiswahili. Mstari wa 5, ndipo Walawi Yeshua na Kadmieli na Bani na Hashabnea na Sherebia na Hodia na Shebania na Pethania wakasema, simameni mkamhimidi Bwana Mungu wenu tangu milele na hata milele, na lihimidiwe jina lako tukufu lililotukuka kuliko baraka zote na sifa zote. Mstari wa 5. Niendelee au?
Mstari wa 5 unasemaje?
Ndipo Walawi, majina wakayataja hapo, mkamhimidi Bwana Mungu wenu tangu milele hata milele, na lihimidiwe jina lako tukufu lililotukuka kuliko baraka zote na sifa zote. Nehemia 9:5.
Hebu endelea.
Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe.
Aha. Kwa hiyo hao jeshi la mbinguni ambao linamsujudu Mungu ni nani? Ni malaika. Kwa hiyo Mungu aliumba mbingu kwa ajili ya malaika.
Yes.
Malaika wa viwango tofauti tofauti. Kwa haraka haraka kuna makerubi. Makerubi Hiyo tunasoma katika ile Isaya ni sura 6
Yes, Isaya 6 nadhani pia kuna, let's do Isaya 6.
Kwanza mstari wa 3 ne?
Sema hivi, wakaitana kila mmoja na wenzake. Nianze mstari wa pili. Juu yake kuwa na maserafi.
Yeah.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Niendelee.
Nataka ile maserafi.
Maserafi, nimeshaisoma.
Kuna makerubi katika Ezekiel sura ya 10.
Mstari wa 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Hao walikuwa ni nani?
Hapo ni huyu aliyefanya hapo ni maserafi.
Alafu kuna makerubi.
Hapa hapa.
Yeah.
Mstari wa ngapi, Pastor?
Na makerubi utapata katika Ezekiel 10.
Yes, Ezekiel. Ezekiel 10 mstari wa
Sasa mstari wa kwanza nadhani.
nasema, ndipo nikaangalia na tazama, katika anga lililokuwa juu ya vichwa vya makerubi kulionekana juu yao kana kwamba ni yakuti samawi, kuonekana kama mfano wa kiti cha enzi. Yes, Pastor.
Ya, inasemekana maserafi ni wale malaika ambao wa viwango vya juu, rank za juu, ambao wako karibu kabisa na kiti cha enzi.
Kiti cha enzi.
Wao ni kazi yao ni kusifu na kuabudu. Ndio kwa sababu Mungu anakaa katikati ya sifa.
Yes, sifa.
Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya sifa mbele za Mungu.
Okay.
Alafu makerubi ni guardian angels, yani malaika kama walinzi. Unajua falme za dunia hii ni kama zinaiga zile ranks kama za ufalme wa Mungu mwenye jinsi ulivyo, kwa sababu Biblia inazungumza kwa habari za ufalme wa Mungu.
Yes, za mbinguni. Yeah. Mm-hmm.
Unaposema ufalme wako uje, ina maana kwamba unazungumzia ile structure au mfumo au system ya serikali ya Mungu au ya mbinguni.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Kwa hiyo Pastor, nataka tu relate hawa malaika ambao wapo, tumezungumza, umeongea maserafi, umeongea makerubi, kuna hawa malaika tuliwasema ma watchers, ambao kwa Kiswahili tukatumia neno gani? Watchers tulitumia neno gani pa?
Walinzi.
Walinzi, ambao ni malaika wamegawiwa territories duniani, na kuna malaika wengine pia ambao wanafanya nasi shughuli za kila siku. Pastor, siku moja nilimshuhudia mtu kwenye gari, kwenye daladala. Nilipomshuhudia mtu kwenye daladala, kabla sijamaliza, na alikuwa anafanya kazi hiyo eneo, kabla sijamaliza ghafla ikasimama gari, yule dada akashuka, akawa amefika eneo lake. Moyo wangu ukawa umeumia, nikaanza kumwomba Mungu, Mungu nikutanishe tena na huyu dada. Kwa kesho yake saa 2 asubuhi nimefika eneo hilo, napanda na daladala kwenda kazini, na naenda kukaa kwenye kiti kuangalia pembeni yule dada ambaye jana nilikuwa namshuhudia.
Ehe.
Sasa nikamsikia mtu mmoja akasema, moja ya kazi malaika wanafanya sometimes it's to arrange things. I don't know how, but so, point yangu Pastor, how do we work with these angels?
Ya malaika ni watumishi wa Mungu.
Mm-hmm.
Japokuwa sehemu nyingine Biblia inazungumza habari za kwamba hata na sisi ni watumishi wetu, yaani wameumbwa kwa ajili ya kutumikia wana wa ufalme ambao ni sisi ambao tumeamini.
No. Yeah. Okay.
Kwa hiyo malaika kama sana sana katika Agano la Kale ndio tunaona utendaji mkubwa sana wa malaika, hasa wale wanaotumwa na Mungu. Na malaika wengine wanatoa tafsiri ya kwamba wana sura kama wako handsome, wana mabawa, wana nini. Hayo ni wanajaribu kuchora hizo picha kutokana na jinsi ambavyo Ezekiel au Isaya amekuwa akijaribu kuelezea zile ranks za malaika wanavyoonekana. Lakini malaika kama malaika ni viumbe tu vya roho, Hatujui shape zake zikoje, lakini huwa wanapodhihirika kwa wanadamu wanakuwa kama wanadamu wengine wote. Kwa mfano, katika sura 18 ya Mwanzo tunaona Ibrahim akiwakaribisha watu watatu ambao wanaitwa men, bila sababu walikuwa ni watu lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu yule jamaa, na nadhani ali moja kwa moja aliweza kuwatambua kwamba ni malaika.
Yes. Aliweza kusense.
Tena mmoja wapo akawa ni nani?
Yes.
Ni Bwana.
Yes. Hallelujah. Glory.
Si ajabu ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe.
Mimi naamini ni Yesu mwenyewe. I believe it's Jesus.
Unasikia?
Yeah.
Kwa hiyo na wakawa ni watu wa kawaida, na akawakaribisha chakula, wakala, wakaondoka.
Wakala. Yes.
Na sehemu kadhaa wanakula,
Joshua anamuona mtu ana upanga.
ana upanga, anamuuliza huko ni upande wetu, upande wa nani?
Yes. Yes.
Upande wa Bwana au kwa upande gani? Vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo malaika sio viumbe ambavyo Mungu anapovileta kwako anavileta katika sijui mabawa na nini na nini. Hapana. Wakina Ezekiel wao ni watu ambao Mungu aliwapa neema ya kuona vitu katika ufalme wa Mungu, katika ukuu wake na uwezo wake na mamlaka yake kwa kusudi ili kujua Mungu anayetawala ni Mungu wa aina gani.
Ah, yeah. Aina gani? Yeah.
Lakini kwa watu wengi malaika anakuja kama jinsi alivyo.
Yeah.
Sasa usiniulize
Is it possible today that to happen? Inawezekana leo ikatokea kitu kama hicho.
kwamba malaika wakatokea.
Akatokea kama mwanadamu wa kawaida. Alafu
Wako watu kadhaa ambao wana shuhuda ambazo nani malaika wamewatokea.
oh yeah. Yeah.
Na Paulo anasema hivi, msiache kuwafadhili wageni kwa sababu watu wengine
Yeah, by doing so amewafadhili malaika.
wamewafadhili malaika.
Yes, Pastor.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba anakuja tu mtu tu ukamwona mtu wa kawaida, lakini kumbe ni malaika. Alafu baada ya muda akatoweka, akafanya kitu fulani, baadaye akatoweka. Kwa hiyo malaika bado wapo. Mimi kwa sababu tuna haraka sana, mimi natamani
Iwe session ya kutosha.
kipindi kijacho niongee vizuri, yani nitaongea vizuri hizo ranks zote, nitakuwa na maandiko mengi ya kutosha kuhusiana na malaika.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini malaika ni watumishi wa Mungu ambao wameumbwa na Mungu, ni viumbe vya Mungu. Hawana miili physical wala miili ya kiroho,
Ya kiroho. Yeah.
na wanakaa katika ulimwengu wa roho.
Yeah.
Na lakini kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu huu wa dunia wala sio mbali, hasa inapohusu kiumbe cha kiroho.
Yes. Pastor, thank you so much. Kwa sababu ya muda, mambo ni mengi leo baada ya hapa kuna mambo mengi sana. So we have to end here. Asante sana mchungaji kwa kutuchambulia kuhusu ulimwengu wa roho, na Pastor, session nyingine tutakayokuwa wote, ninaomba tuzungumzie malaika tu.
Yeah.
Sasa tutazungumzia tena upande wa giza, we are done upande wa giza. Tutaongelea kuhusu malaika na influence ya malaika kwa kanisa na namna kanisa linavyoweza kufanya kazi pamoja na malaika.
Na malaika.
Yes, Mungu akubariki sana mchungaji, Mungu akubariki kila uliyesikiliza. Japo kwa sasa naomba tutaenda kuomba, pastor utaenda kuomba. Muombe msikilizaji neema ya Mungu juu yake kuanza kuomba sasa, kuanza kusoma sasa Biblia na kuanza kumtafuta Mungu ili awe activated katika ku achieve all what God has for. Mungu alionayo kwa ajili yake. Tafadhali Pastor.
Tuombe.
Yes.
Baba wa utukufu na Mungu wetu wa rehema, nakushukuru kwa ajili ya yote ambayo Bwana umetuandalia.
Thank you, Holy Ghost.
Ninaamini ya kwamba Bwana, kwa wasikilizaji ambao umewapa nafasi ya kusikiliza mafundisho haya, kuna jambo moja ama lingine umewapa, na hasa katika ufahamu juu ya ulimwengu wa roho.
Thank you, Jesus.
Na asante kwa sababu ninaamini kila mtu baada ya session hii atakuja kugundua kwamba yeye ni roho, kwa sababu mtu ni roho na Mungu unawasiliana na mtu kwa njia ya roho, roho ya mwanadamu, roho, kwa sababu yeye ni roho. Roho ina ufahamu, roho ina uwezo, inaona, roho inasikia, roho inasikia, na roho inaweza kufanya maamuzi, roho ina hisia. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni roho, na umetuambia waziwazi ya kwamba vita vyetu au maisha yetu kwa ujumla ni maisha yaendi katika mwili, sisi tunaenenda katika roho. Kwa hiyo kama tunaenda katika roho, hata vita vyetu pia ni katika roho, kwa sababu adui yetu yuko katika ulimwengu wa roho. Kwa Kwa hiyo Baba wa utukufu, ninaomba uwajalie watu wako hawa na watumishi wako hawa kubadilisha mtazamo na ufahamu, wakijua ya kwamba Ukristo sio maisha ya kidini.
Yes, Lord.
Ukristo ni maisha ya kiroho, ya mtu wa rohoni.
Yes, God. Yes, God.
Na ndio sababu kuna msisitizo mkubwa ambao Bwana Yesu aliuacha kabla hajaondoka kwamba Roho Mtakatifu lazima aje kwetu na tutapokea Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Kutupa muunganiko, kutupa connection na Mungu, kwa sababu sisi ni roho na tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho ambaye ni roho, katika roho na kweli.
Yes.
Asante Mungu kwa sababu katika kizazi hiki Bwana unakwenda katika kizazi tunachokwenda kumalizia, kizazi cha mwisho, ninaamini kutakuwa na uamsho mkubwa sana, kwa sababu ninaamini Roho wako ameachiliwa kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu pale kadri giza linapozidi kuongezeka, ninaamini kwamba neema ya nuru itokayo kwako inazidi kuwa kubwa sana.
Hallelujah. Glory to God. Yes, God. Yes, God.
Asante kwa ajili ya nguvu kubwa sana kwa kizazi hiki ambacho kinakwenda kumalizia kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu Roho umeachilia Roho wako Mtakatifu, na kwamba tayari tuna ufahamu juu ya ulimwengu wa roho na tunakwenda kudhibiti na kuharibu kila mipango na kila kusudi la yule adui katika ulimwengu wa roho.
Yes, Lord. Yes.
Tunaomba tu neema yako kutosha Baba, tunaomba malaika zako katuzingire mbele na nyuma, kama neno lako lilivyosema, malaika hufanya kituo ili kupata kutuokoa, na ikapata kuwa hivyo kwa kila anayeamini.
Yes.
Asante Bwana kwa sababu tutafanya zaidi ya yale ambayo tunayaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Hallelujah. Thank you. Thank you so much, Pastor. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji. Amen.